Buda, saidia kidogo.
Seriously? Unacheki pale kuna Eriko. We Eric. Ai, umekaa wanaume wawili. Ai.
Ngoja kaka, wewe.
We.
Ingia hapo, ingia hapo.
We kwanza hapo hivyo Songa.
Ingia hapo, hapo. Boys ndio nakaa chini sasa.
My wife mbele.
Time from now up to 4:30, and this is Reverend Buddha. He will give us their bylaws and how they do their things here, so that we are not so much far from what they do from day to day. So, Reverend, karibu.
Asante. Good morning.
Good morning.
I'm Guda. Hiyo ingine ni kubwa sana.
Just say it.
We are the goodest. Lakini ni yangu. I'm the chaplain here and karibuni sana. We knew you were coming and we appreciate so much. This is Nairobi Children's Remand and I believe you will enjoy your time here. I know each and every one of you mko tayari kuenjoy. Si ni ukweli? Yeah, and maybe just a few things we would like you to know. First of all, this is a remand. Pengine mlifikiria mnakuja children's home. Hello. Hello. This is a remand and this is where children below 18 are kept for safe custody as they attend court. So in one way or another, kuna wale wamekosa, kuna wale pia wameshikwa bila makosa. So they must be arrested first, taken to court and then here. So this is entirely a government institution and I believe by you being here, at least you are going to make a difference. Si ni ukweli? You are going to enjoy your time. They are not bad people. Si mnaona hata wanatembea tembea huku nje. So usiseme tulienda mahali kuna wakora. Hakuna wakora hapa. Pengine sister yako ni mkora kuliko hawa. Ama wewe mwenyewe ni vile tu hukupatikana. So pengine ni ndugu yako sana sana. Ya, pengine wewe sister yako ni mkora ama ndugu yako ni mkora kuliko hawa wako hapa ndani. So we are dealing with two types of cases. We have legal cases and we have care and protection. Legal cases ni wale wame pengine mambo ya bangi, mambo ya wamepatikana huko Koinange hivi. Koinange watu wanafanya nini?
Tembea.
Uzuri wa AIC tu hatuendi Koinange.
Wanaingia Nakumatt Lifestyle.
Oh, tunaingia. Well, I know as we interact with them, we'll get to know them, we'll get to share with them. So one thing we discourage ni pengine umepata mmoja, mnaongea tayari, picha ndio hiyo. Nikiangalia FB jioni naona tulikuwa Nairobi Children's Remand. Sheria ya Kenya hairuhusu hiyo. Maybe as a group you can take a group photo.
Hiyo it is allowed. Pengine wanaimba pale mbele, you can take a group photo. So we discourage as much as possible mambo ya kuchukua picha huyu huyu huyu. Hiyo utatuharibia, si ni ukweli? So that is the most important one. Any other question? Sitaki niongee sana, nataka muanze kazi.
It means now no individual photos, more group photos for the kids, for their safety.
No group photo we allow.
Or no individual photos.
No individual. Tafadhali. Pengine mko kwa group, kwa sababu najua mtakuwa in groups.
Yes.
Pengine you are discussing something as a group. That one you can take. Lakini isitoke tu ni huyu. And then pengine we agreed almost everything ni yenu. Kama ni kuimba leo ningependa nisikie AIC bado tuko na worshipers. Sawa sawa. Kuimba, kufanya nini, and then tuko na uwanja hapo pia tutaenda kukimbia kimbia hapa na pale. So without saying much, si tunaweza ingia ndani?
We know where is where.
Sawa sawa. That one we can do. Tunaweza tembea kwanza kabla.
Yes.
Age, small girls around 7 to so 13 and above.
That's nice, eh? So nice. Hapo ndio unafikanga, hauwezi fika huku, una turn.
Naona the first one yenye niliona. Kelele na
Kuna watu huku mbele bwana.
Beba hiyo kitu.
Praise God. Praise God. Wenyeji, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wageni, Bwana asifiwe. Wageni, Bwana asifiwe. Sisi sote, Bwana asifiwe. It is a beautiful day that the Lord Almighty has given us. The PA team assembling their staff before we start projection of voices and music. We are here to have fun, right? Having fun means you come from your level Everyone's level. As they say, dark is good. Get down. Dengereka kidogo, cheza, furahia, tabasamu. Julia mwenzako hali, mjulie jina. Fellowship, swallowship, kucheza. Aya, there are few announcements.
There was trouble. He came down to Africa. So we must praise him. We praise him in African way. He came down. He came down from heaven. He landed. He landed in Israel. And there was trouble. He came down to Africa. So we must praise him. We praise him in African way.
Na mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametubariki. Ametubariki. Ametusamehe. Ametusamehe. Ametuinua. Haya, makofi ya juu. Nataka tumwambie, I love you, Jesus, you are my savior. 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 Twende namna hii, twende namna hii. I love you, Jesus, you are my savior. Watoto. I love you, Jesus, you are my savior. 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 Amen, amen. Wangapi wanajua kucheza gita? Wangapi wanajua kucheza gita? Wangapi wanajua kupiga drum? Boom, boom, boom. Amen. Piga, amen. I will praise him every day. I will praise the Lord. I will praise him every day. I will praise him, praise him. I will praise him every day. I will praise my Lord. I will praise him every day. I will praise him every day. I will praise the Lord. Hey. I will praise him every day. I will praise the Lord. I will praise the Lord. Play your guitar to the Lord. Piga gita wewe. Play your guitar to the Lord. Watu hawajui kupiga gita. Play your guitar to the Lord. Shikia hapa, shikia hapa. Play your guitar to the Lord. Shikia hapa. Shikia hapa nyuma. Play your guitar to the Lord. Play your trumpet to the Lord. Play your kayamba to the Play your kayamba to the Lord.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, ni nani kama wewe Bwana? Hakuna. Oh, mwingine kama wewe Bwana. Oh, mwenye uwezo kama wewe Jehova. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, na mamlaka kama zako Bwana. Mwingine kama wewe Bwana. Let us open our mouths and tell God something about this place. Let us tell God something about this Children, these precious people, that the Lord is going to do something, a miracle in their lives. When we cannot do anything, the Lord is able to do because He is God. Just mention something to the Lord and just tell Him, God, this is my prayer for this friend. This is my prayer for our coming here when we cannot do much, that the Lord in heaven is going to do even much more. That they will find joy, they will find hope, that they will find another experience of the cross. Father, we pray for them, oh God, that in the name of Jesus, that my God and my Father, you may minister into their hearts, O Lord. You may do something great, something fresh. We speak blessing upon them, O God. We speak power, Lord. We speak release in the name of Jesus. We speak your power, O Lord of glory, that these children will never remain the same again. Our coming here, Jehovah Father, is going to do something new because you are God and there is no one like you. We want to pray the Lord, your name, O God, will be glorified in everything, O Jehovah Father. And our coming here, O my Lord, we are not coming, O my Father, Lord, for the purposes of demonstration. But Lord, we have come here, Jehovah, because we know we are serving Almighty Father, the Lord, the creator of heaven and earth. There is nothing, Jehovah Father, Lord, that you cannot do, O God. And we speak hope in the name of Jesus. We speak your power, O Lord, upon every administrator who is here, God. We speak that your strength will be upon them. Give them the strength, O Lord. Give them the wisdom of Jehovah Father to take care of these dear ones, O Lord. In the name of Jesus Christ, O Lord of glory, we speak that, Lord, these kids, oh my Father, will find rest in the name of Jesus. They will find rest in the name of Jesus. That there is nothing, oh God, no arrow that is fashioned against them will prosper. And if there is any power of the enemy that is fashioned against them, oh God, this day, Lord, we break it in the name of Jesus, so that, Lord, you may take precedence in the name of Jesus Christ. Lord, we thank you. There is no one like you, my Father. You hear our cries, O Jehovah Lord. We speak that these kids, oh my Father, Lord, are free in the name of Jesus. We speak that, Lord, you are going to be part of their lives in every way. We speak against every plan, scheme, and the principality of the enemy. Kwamba Bwana wetu, wewe Mungu aishiye milele, utaenda na kutamalaki. Tunakushukuru kwa sababu hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tumekuja mahali hapa ili Bwana uweze ukaweza kutenda jambo katika maisha yao. Wale ambao hawajakukubali kama Kristo, kwamba Bwana ufanye maajabu katika maisha yao. Tunakushukuru Bwana wetu kwa sababu hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe milele, Jehova Jireh. We thank you, Jesus, because there is no one like you. We worship you, God. In heaven and earth, there is no one like you. We thank you because, Lord, just like Peter, when he saw this person in need, he said, bread I don't have. I don't even have gold, but what I have I will give you. And so for us, O Lord of glory, we've not come here for these friends to see us. That which we have, that is the name of Jesus Christ. The name that is so powerful, there is no other name like that name. Lord, you made a way where there seems to be no way. You made a way in the Red Sea, God, so that your people can find rest. You're the Lord who even heals the so vilest sins and sicknesses. We thank you because you are going to do it, oh God. We thank you because these friends, oh Lord, one by one, we will see them up there, continuing with their normal lives in the name of Jesus. So habari ya vijana na wasichana, mko poa? Eh? The Lord is God. The Lord is going to do a great thing. Mungu anaenda kufanya maajabu katika maisha yetu. Katika historia ya Biblia kuna siku moja. Unajua Biblia pia iko na historia zake. Siku moja kukawa na jamaa mwingine, huyu mzee anakaa kama Lakti hivi. Lakti ukiweza kukuja sasa hapa katikati. Kuja tu mzee wangu. Alikuwa anakaa kama huyo jamaa, ni white color ina distinguish kati yake na sitaka kusema habari ya leo. Na huyu jamaa akawa na watoto wawili. Mmoja alikuwa ni mkubwa na mwingine ni mdogo. Mkubwa alikuwa anakaa kama Euphrates hivi.
Chris kuja. Na mdogo alikuwa anakaa kama unaitwa nani boss? Kuja mesha. Masharia. Ah. Shortcut ya Masharia ni Mash, ndio? Ma. Mbona mnapenda hizi maneno zinaenda na SH? Nas, okay. So Nash, so huyu mzee alikuwa na watu wawili. Mmoja mkubwa, mmoja mdogo. Madhe. Ili awe na watoto alikuwa na madhe. Kama Purity hivi. Sasa hawa wawili bwana sifiwe. Hii ni mchezo. Walikuwa na watoto wawili, mmoja mkubwa na mmoja mdogo. Tunasoma kwa Luke. Actually tumeanza Luke. Luka 15. Kuna mtu ako na Biblia yangu pahali. Sasa mtafanya kile ambacho Biblia inasema. Si tunawaangalia vizuri? Eh? Wasee hapa mko poa? Mnaangalia poa? Mnawaona? Sasa there was a man who had two sons. Of course Biblia imesema man, but we are assuming alikuwa na woman. Na huyu mdogo akasema, "Baba, nipe share." Sasa ni nini kwa Kiswahili? Nipe sehemu ya hebu kuja kuja tu. Wewe utakuwa sasa interpreter wangu.
Haya, tumupigie.
Unaitwa nani? Stella. Stella, mimi nasoma kwa Kizungu. Wewe unasoma kwa Kiswahili. Ah, hakuna mwenye amesikia. Nasema the younger one said, "Father, give me the share of my estate."
Mdogo alisema, "Baba, nipe sehemu yangu ya mali."
By the way, sio wengi wanajua hivyo. So he divided the property between them.
Saa aligawa mali yao katika sehemu mbili.
Mimi sikuachi hapa. Hii kazi lazima uendelee nayo huko. Not long after that,
Si muda mrefu baada ya hayo,
the younger son,
kijana mdogo
the younger son sasa, enda kwa baba. The younger son got together all he had,
Kijana mdogo alibeba mali yake yote,
set off for a distant country.
akatoka kwenda safari ya mbali.
Huko ni safari ya mbali, usiende huko. Eh? Okay. And there squandered his wealth in wild living.
Alitumia mali yake kwa anasa.
Okay. It's all right. It's all right. Hata mimi ningesema tu hivyo. Okay. And then sasa nyinyi, unajua nyinyi mko home, si ndio? Home kwenu ni huko. Sasa hapa ndio kuja wapi kijana mdogo? Biblia imesema alienda akafanya nini? Akienda akafanya vitu kwa, akaenda kutumia mali yake kwa anasa. Anasa inatumika na wale wengine kama akina Marilyn. Wakiweza kukuja na akina Mary. Mary kuja, Marilyn kuja. Hey, akina Diana, come, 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 come. Haya, sasa wewe gawia hao.
There, after he had spent everything,
Baada ya kumaliza kila kitu,
there was a severe famine in the whole country.
kulikuwa kuna kiangazi katika dunia nzima.
Unajua kiangazi ikikuja, mademu mkimbia wachali. Sasa mmekimbia. Sasa uko hapa solo na kuna kiangazi, si ndio? Haya, tuone kenye alifanya tena. And he began to be in need.
Alianza kuomba msaada.
Okay. It's all right. So he went and hired himself out to a citizen of that country.
Alienda kuomba kazi katika mtumishi wa hiyo nchi. Alikuwa mtumishi wa tajiri wa hiyo nchi.
Kwetu ni wapi? Haya, akapata tajiri ya hiyo nchi kama vindi hivi. Ah, hapana, tajiri wa hiyo nchi huwezi kuwa wewe. Dan, kuja, Dan come. Na huyo tajiri alikuwa na tumunguruwe. Tumunguruwe kama nguruwe zingine zinaitwa Gift. Zinaitwa Gift hivi. Gift bwana kuja, nguruwe. Ah, yeye huyo bwana. Hao wote ni nguruwe, ni watatu, mkuje hivi. Kujeni, kujeni hivyo. Hapana, nguruwe hawezi tembea kama ndege. Kaa, enda chini. Wewe enda chini bwana. Sawa, wewe enda kwa nguruwe zako bwana. Haya, haya, tuone ni nini ilifanyika. Haya. He longed to fill his stomach with the remains that the pigs were eating.
Alilazimika kula chakula na nguruwe,
Sasa wewe patia chakula nguruwe zako chakula, na wewe bwana, wewe enda uanze, wewe ng'ang'ana nayo, ng'ang'ana. Wewe bwana, nguruwe wapatia wakai hivyo na nyinyi. Hao nguruwe sasa zinakaa hivi. Haya. Lakini but no one gave him anything.
na hakuna aliyempa kitu chochote.
In fact, mimi na imagine nguruwe walianza kumchapa na mdomo. Ah, sio kwa mguu. All right. Aya. When he came to his senses, nguruwe sasa stories zenu zimeisha. When he came to his senses,
Alipowaza ndani ya moyo wake,
when he came to his senses,
alipowaza ndani ya moyo wake, aliamua,
he said, "How many of my father's hired men have food to spare?"
babangu ako na watumishi wangapi na wanakula na kusaza,
Marilyn, unaweza endelea from there? Hiyo kusasa pia ulijua? Okay. Hiyo acha tusirudie hiyo kusasa. And I am here starving to death.
na niko hapa nateseka karibu kufa.
I will set out and go back to my father
Nitatoka kurudi nyumbani kwa babangu na kumwomba msamaha na kumwambia, Baba,
and say to him, "Father, I have sinned." Kuja, kujeni, we enda kwa baba bana. Anafikiria, okay, anafikiria. Ana sasa. I have sinned against, oh, okay, I will set out, turudi hapo.
nitatoka niende kwa babangu
Go back to my father and say to him, "Father, I have sinned against heaven
nimwambie, Baba, nimekosa kwa mbingu
and against you.
na kwako.
I'm no longer worthy
Sipaswi
to be called your son.
kuitwa mwana wako.
Make me like one of your hired men."
Niweke kama mfanyakazi wako.
So
Sasa
he got up.
aliamka,
He got up. Sasa si mko pale unaenda kwa baba, si ndio? He got up.
aliamka,
But while he was still a Way off,
Wakati alipokuwa njiani akitembea,
his father saw him
babake alimuona kwa mbali.
and was filled with compassion. And was filled with compassion.
Alijawa na furaha moyoni.
He ran to his son, threw his arms
Alimkimbilia, akamkumbatia.
around him and kissed him. Fanya kenye Biblia imesema. The son said to him,
Kijana akamwambia babake.
the son said to him, the son said to him,
Kijana akamwambia babake,
Father, I have sinned against heaven and against you.
Baba, nimetenda dhambi mbinguni kwa Mungu na kwako.
I'm no longer
Hapa tu hapa.
I'm no longer worthy to be called your son.
Sipaswi kuitwa mwana wako.
But the father said to him,
Lakini baba alimwambia,
Quick, bring the best robes. Bring the best robes and put it on him.
kimbieni mlete mavazi mazuri,
We wafanyikazi, we nguruwe, badilika. Na watu wa mkono wewe. Bring a ring, bring a ring, bring a ring. We, hamna ring we.
leteni pete ya dhahabu,
We. Bring a ring and put it on him.
leteni pete mvike.
Put a ring on his finger, sandals on his feet. And get a fattened calf.
A fattened calf.
Ile imenona. We watu wa kitchen. Ndio hii fattened calf. Chinja hii. Haya, bado. And let's have a feast. We bas.
Makofi, makofi hapa. All right, all right, all right. Wewe hebu msimame hapo na calf uende chini. Ng'ombe anaendanga chini. Sasa hebu shika hii sasa. Sasa tuendelee kuhubiri, sawa? The son,
Kijana
he left his father
alimwacha babake
and he went to a far, far country.
akaenda katika nchi ya mbali.
But the Bible says,
Lakini Biblia inasema
when he came to his senses,
aliporudi katika fahamu zake,
he thought that I'm going back to the father.
alifikiria kurudi nyumbani kwa baba yake.
My friends,
Rafiki zangu,
wale ambao, oh, those who are here,
nyinyi wenye mko hapa,
Mungu anaweza, God can put sense into our heads
Mungu anaweza leta fahamu katika vichwa zetu.
so that
Sasa
when that time comes,
ili wakati utakapofika,
kama kuna jambo mbaya ambayo nilifanya, oh, if there is something wrong I did,
kama kuna dhambi nimetenda,
I can go back to my father and say, forgive me.
naweza rudi nyumbani kwa baba na nimwombe msamaha
And I continue with my life.
na niendelee na maisha yangu.
That's my prayer.
Hiyo ndio ombi langu.
And that is our sermon. Sasa, Pastor mwenzangu, wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Owiti Stella Atieno.
Oh. Pia kila siku sio kila Mjaluo hajui Kiswahili. Na nyinyi hamutilii maanani. Rudia, unaitwa nani?
Owiti Stella Atieno.
Owiti Stella Tieno ndiye alikuwa mkalimani wangu leo. Hata mimi naitwa Odhiambo Awino Luke. Mnatoka wapi?
Awiti Stella Tini. Natoka Bondo. Bondo, ulifika wapi? Uko nje. So wewe utakuwa huko nje. Uta story na mimi, si ndio? Aya, ni nani anaweza kuinterpret? Kuna part kidogo niko nayo ya sermon. Thank you so much. Makofi kwa Awiti. Ni nani anaweza kunisaidia kuinterpret Kiswahili? Si wewe. Kiswahili kutoka kwenda kwa English. Hiyo ni Kijaluo nimesema kwa Kienglish. Ni nani anaweza nisaidia? Oh, there's a lady who said, oh, can you come please? Makofi kwake. You look very, very beautiful.
Thank you.
Unaitwa nani?
Laventa Sikaya.
Laventa, wewe watoka wapi wewe?
I'm from Vihiga.
Watoka Vihiga. Na unampenda Kristo.
Yes.
Sasa nisaidie kuambia watu jambo. Mimi nitasema kwa Kiswahili, wewe uweke kwa Kiingereza. Ni nini?
Okay.
Mungu anasema
God is saying
kwamba sisi tukimrudia atatukubali.
that when we go back to Him, He will accept us.
Haijalishi makosa ambayo tumefanya,
It doesn't matter what mistake we have done.
hata kama yule the prodigal son, kama yule mwana mpotevu
Even the prodigal son,
aliporudi kwa baba,
when he went to his father,
baba alimkubali.
his father accepted him.
Sasa angalia wenzako uambie, na nyinyi Mungu atawakubali. Waangalie
Even you, God will accept you.
na waambie sisi wa AIC Milimani tumewakubali.
Sisi wa AIC.
Lazima useme kwa Kiingereza.
Sisi wa AIC Milimani,
Sasa sema kwa Kizungu.
we AIC Milimani, we will be accepted.
Makofi kwake. Thank you so much. And
A very short chorus.
Chorus moja.
Baba na mama.
Baba na mama weza
You can just have a share of your experiences. If you'd like, just we hear your story. Yeah, welcome, Pasi. If you'd like, we hear your story. We would like to appreciate, and we shall take that initiative also. You hear our story.
Bwana asifiwe. Mimi ni Henry
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Oscar Chen Nazareth.
Joy. Poa sana, sema Joy.
Benja, uko na picha yetu?
Kabisa.
Tuko hapa na huyu jamaa.
Situmii hiyo. Weka chako, weka hapo hivi. Weka hapo.
Nitaingia ndani. Nitaingia ndani. Nitakula naye. Nitakula naye. Naye atakula nami.
Naye atakula nami.
Nani atarudia?
The King of Kings. Thumbs out. Thumbs out. Elbows out. Elbows out. Knees bent. Knees bent. Tongue out. Tongue out. Elbows out. Thumbs out. Thumbs out. Elbows out. Elbows out. Knees bent. Knees bent. Tongue out. Tongue out. Tummy out. Tummy out.
Chukue. Nimekuchafua.
Naitwa Lavenda Kwamboka. Nimeokoka. Yenye ilileta hapa ni kukataa shule na kutusi wazazi. Yaani mzazi akiniambia fanya hivi ama enda shule, namwambia pia wewe utaweza vaa uniform uende shule usome. Hiyo tu ndio ilinileta hapa.
Sahii ukipata chance utaenda shule? Nini, maybe nini ilifanya mara ya kwanza ukatae shule?
Nao nikaona kwani mimi ndio nakaaje siwezi uza. Nikatafuta do, nikaenda nikabuy, nikaanza kuuza. Bahati mbaya nikashikwa. Lakini vile nilishikwa sikushikwa na mob. Na askari vile alinishika aliekelea bangi more than zenye nilikuwa nazo. Saa naendeleanga na kesi, but nikitoka naenda kurudi shule.
Majina naitwa Loi. Na nimeokoka. Naitwa Loi.
Lore.
Na nimeokoka. Mi kesi yangu nilikuwa natembea siku shule nje nikashikwa. Eh?
Sauti kidogo.
Mi kazi yangu nilikuwa natembea nini siku za shule nje. Ndio nikashikwa nikatumia.
Encourage a word na tusikize, even us we can get something. Yeah.
Maybe in your lives as mnakaa chini mnaangalia mnajiuliza mbona niko hapa, nini nilifanya, what okay, mimi naenda.
Next page.
Turn over. Turn over. Turn over. Kibutwe. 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 Turn over. Turn over. Ah, nice, nice.
Tutaenda PE. Haya, tutaanza kwa nini? You say something through your life, alafu you say an encouraging word. Anything. Na uongee loud. Tukuje tu hivi.
My life today. And I'm not stopping anywhere soon. Scaling the heights. In all sectors of life, I want one day to be a chokora doctor. I think that is when I will declare what I went through in my life. Only my family members know.
Hivi unachukua kufinya tena.
Mimi ni shy. Kwanza nikachapwa vibaya sana. So hizi vitu zote zilikuwa zinafanyikia Joseph. Si ati alikuwa amefanya dhambi, si ni kweli? Akaenda hadi wapi? Prison. Mungu alimwacha. Mungu alishaiacha Joseph siku hata moja. Hata akiwa huko prison alikuwa
Time nasonga yo, nipe time nipate bonga yo, nachoka kumark time wenzangu wakisonga nakonda wakinona.
Wait, weka pause.
Iko chonjo.
Basi unajua kunywa juisi poa. Acha nap kidogo. Hawataki ama no basi. Lakini
Boss, mimi nataka picha na sisi hao.
Unasikia the unforgivable sin.
Ukimwambia hiyo, unaenda kukubeba.
Umepata kile nimepata?
Amegeukia.
Asante.
Mtoto mmoja.
Asante sana. Na
Picha na mtoto mmoja.
Oh, mtoto mmoja. Haya, kimbia. Kimbia sasa ile mbio. Haya, tuwapigie makofi.
Tutarudi kwa sana.
Asante. Wacha nichukue nafasi hii Mzee Ngole salimiana.
Habari ya wageni. Habari tena. We are very thankful for your coming. You are welcome again.
Mr. Kim. Salimiana.
Habari zenu? Nawasalimia. Tunashukuru kwa sababu yenu ya kukuja. Na mbarikiwe sana na muendelee hivyo hivyo hivyo. Mkanyangia hapo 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 hapo.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Good. All the time. All the time. God is good and that is nature. Nothing, nothing, nothing.
Amen.
Mimi nawashukuru kwa sababu ya wageni na kwa sababu ya watoto wetu wa Akadema wametulia tulituli, wamekaribisha wageni, wamefurahia sana kwa wageni. Hivyo wageni, msikie mko nyumbani na mmebarikiwa sana. Sisi tumebarikiwa zaidi, na tunasema mkienda msitusahau. Hata yule alikuwa amekaa pale, alikuwa mliona hao wasichana wawili walikuwa pale, wamefurahia kwa ajili yenu na wote kwa jumla. Hivyo barikiweni na Mungu awabariki zaidi. Tuambie nini?
Music, home science, geography.
Wawi wa. Wawi wawi wa wa wa. Sasa mimi mwalimu akakuja. Mwalimu akakuja akaniambia, Dan, mahoka wanapita tu hapa saa hii. Wi wa wi. Wi wa wa wi wa. Haya. Mahoka kidogo manze, Concord ndio huyo nyuma ya mahoka. Kidogo kidogo karao. Karao mwalimu akapita tena. Mwalimu Concord. Tuingie kwa circle, tuingie kwa circle. Circle kwa circle. Nataka watu wengine wa 10 peke yake. Wa. Wa. Nataka watu wengine wa 10 peke yake hapa ndani. Yo, niletee hao watu wa 10 man. Watu 10 peke yake. Watu ngapi? Wa. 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 Sasa manze mimi kukaa kwa hao. Nikaamua kutoka. Kwa Concord mahoka. Mahoka, mahoka. Mahoka tena, mahoka, mahoka. Mode, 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 mode. Mode. Dogo. Mode anaendelea, anaendelea, anaendelea. Karao nyuma.
Karao nyuma yake, polisi, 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 hoka. Hoka, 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 polisi. Watu wako nje wasimame, watu wako nje, watu wako kwa circle wasimame. Sisi wenye tuko katikati tukae chini. Tuketi, tuketi, tuketi.
Najua mko na feeling ya kukaa chini, lakini najua mmechoka.
Wewe ushaingia mara mbili na umekataa. Kubali.
Wa.
Hao wawili wamekataa.
Wa. Wa. Hii ni sasa ukweli. Mimi sijui lini mwalimu akabandika hivi. Ati huyo ni mwalimu. Ati kidogo polisi. Ai jamani. Left. Mwende mkasimame hapo hivyo pahali tuko amesimama. Hapo pahali mtu ako na steps amesimama.
Hii simu ni ya nani?
Alafu mshike hivyo basi.
Someone gave me this phone. Who? Mary.
Nyinyi wale watu hamjui kufanya hivi na kuandika kwa hewa. Sasa nyinyi watu hawa ajia hiyo story utabaki pale dada.
Waekewe ngoma.
Awe dada tulikuona. Tulikuona kwa sana. Wewe uko sawa dada. Dada kuja ipande. Dada.
Ashajileta unamrudisha huko basi.
Haya, dada. Dada we kidogo tuliona uko sawa. Kuja ipande. Kuja. Nyinyi pia mkae hapo. Mtengeneze kikundi yenu hapo.
Sasa uone mbichi, uone mbichi.
We.
Alafu tujaribu uone hawa.
We. Mbona watu wenye walishashindwa kudance sijui wanasema nini. Relax hapo. Nyinyi tengeneze kikundi yenu. Nyinyi wenye mko huko tengeneze kikundi yenu. Sasa kenye nataka. Kenye nafanya nini? Kenye nataka.
Hata Steve.
Nataka hii kikundi.
Nakucheki.
Muungane.
Sawa, acha nione hiyo kuiva.
Nipatie leader mmoja wenu. Leader wangapi? Mmoja. Na hii kikundi muungane mnipatie leader mmoja. Leader wangapi? Na ile kikundi pale. Hiyo kikundi hapo muungane mnipatie leader wangapi? Leader mmoja. Haya, nangojea. Hivi ndio watu hawajui kudance behave.
Amuoni mmoja.
Hivi ndio watu hawajui kudance behave. Cheki watu wanajua kudance.
Ndio hiyo.
Cheki venye watu ni warembo bana. Haleluya. Sasa kijana barubaru, kijana baru nini? Group yako ni gani? Kabisa kabisa. Sasa jina yako ni nani? Hey! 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 Hey, huyo leader hata ana jina kubwa. Jina gani?
Dogo.
Jina kubwa. Good, good, good. Leader wa hii group ni
Moto ya karatasi.
Tulieni, tulieni.
Hata usiitishe jina.
Kama mjui kudansa, mjui kudansa.
Tunajaribu sana kutulia. Tunajaribu.
Mnatusumbua kwa sana na ndio leader wenyu manze ni
Tunatesa.
Niaje?
Anafikiria sana mazee.
Hebu acha kusumbua kwa uno.
Unaitwa? Group yako ni gani bora? Sasa sikizeni hapa. Nataka leaders pekee hapa. Leaders, leaders. Leo ni Paul, Phyllis na Dan. Sasa Paul, Phyllis na Dan. Nataka msikize kwa makini. Msikize kwa nini?
Masikio.
Wa. Wi. Wa. Wi. Wa wi wa. Wi wa wi. Wi wa wa wi wa. Wi wa wi. Sasa nataka muende kwa timu zenu. Mwambie hizo timu zenu. Mwambie hao watu wenu.
Ile kitu nita request, nataka niletewe hapa kwa mguu. Hapa wapi? Wapi? Good. Kwa miguu. Phyllis, umesikia? Nimesema wapi? Good, yeah. Sasa rudini kwa timu zenyu muwaambie. Tunakuhitaji hapa kwa sana. Unataka DJ akuwekee ngoma ubaki?
Wanaume. Unaona?
Nikifinya.
Hivyo umemchukua.
Haya, haya, haya. DJ, DJ, DJ. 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 Sasa iko hivi. Nimeacha kukuwa king. Hata nimeona watu hapa wanateseka kwa sana. Kwa nini? Wa!
Haya. King anasema anataka mawe. Anataka mawe. King amesema anataka mawe.
Anafaa kuleta maua.
Yes, jamani. Nimesikia hapa vizuri sana. I was misinformed. Leader ndiye anafaa kuleta pale.
Pole pole pole.
Haya, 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 haya.
Pole pole pole.
Haya, haya, I think kila mtu ameshinda hiyo. Only two people, only two groups wanaweza kushinda na the person mwenye ataleta, si ndio? Haya, haya. Mnataka kuleta ng'ombe? Mnataka kuleta ng'ombe? Mimi nawaletea ng'ombe vizuri sana. Kujeni hapa nyinyi watu. Umeshafika huko kwa hata kwa nini? Uko hivi. Haya, mko ready? Mko ready? Kila group iko ready? Nataka hivi. Nataka muniletee. Nataka muniletee kiatu moja ule mtu amevaa red.
Nataka one. Mtafute jina ya hiyo group yenu. Mtafute nini? Ngoja, ngoja, rudini kwanza. Ni nini? Hiyo ni number one. Nataka mkumbuke kila kitu nawaambia. One. Mtafute jina ya group yenu. Unasikia pili? Jina ya group gani? Good. Two. Mtafute kitu kaa hii. So nimesema one nini? Jina.
Jina gani?
Alafu two, Gani? Haya, 3. 3. Kisha tafuta wimbo ya kujichocha. Nataka mtafute wimbo mbili za nursery. Wimbo mbili za wapi? Sasa nataka mwambie hiyo group yenu. Group moja ikiimba hiyo wimbo yenye mlikuwa mmepanga, huwezi ukaimba tena.
Unitumie kama chombo kisafi, kote kote usikike kwa mataifa yote.
Odi, come to dance.
Vina rekodi.
Pillars.
Whatever, man.
Pillars eh? Pillars ah. Pillars eh? Pillars ah. Heroes eh? Heroes ah. Heroes eh? Heroes ah. Hey! Sunshine! Sunshine eh? Sunshine ah. Sunshine eh? Sunshine ah. Eh? Ah. Eh? Ah. Eh? Ah. Hey. But do I say? Sunshine eh? Twendeni. Jichocheni.
Komando, komando, Komando.
Mnachoma picha.
Yesu ndiye komando.
Komando, komando, Yesu ndiye komando.
Yesu ndiye komando.
Anarudi.
Komando.
Tumetosheka.
Komando.
Jichocheni.
Bila bila zitakuwa ngori. Bila bila zitakuwa ngori. Mwisho wa story. Bila bila zitakuwa ngori. Bila bila zitakuwa ngori. Bila bila zitakuwa ngori. Mwisho wa story.
Imepanda mpaka imepanda kweli kweli. Imepanda kwa sana.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what
Haya,
Yanaogelea katika shamba nzuri ya miti ya juu. Yanafanya kwa kwa kwa, yanafanya kwa kwa kwa.
Tosha, tosha. Hero.
Yesu, nakupenda, nakupenda. Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mwokozi wa kila siku, wa kila siku.
McDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on that farm he had some ducks. E-I-E-I-O. A quack quack here and a quack quack there. Here quack quack quack.
Ona
McDonald had a farm.
E-I-E-I-O.
And on that farm he had some cats.
E-I-E-I-O. Meow, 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 meow. Sasa ni saa 6. Kwaheri, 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 kwaheri. Nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama. Sasa ni saa 6, sasa ni saa 6. Kwaheri, kwaheri, kwaheri.
Nyinyi ni maheroes. Hao wazee ni masunshine.
Hawa wazee ni wa Pillars.
Heroes.
Heroes.
Humble, it is our chest that is big. Okay. Hello.
Ile mchezo tumecheza tukafurahia. Pillars mmejaribu. Hamko wabaya sana. Sunshine pia mliguza moyo wangu kiasi. Kwa sababu mlikuwa na mwalimu ndani yenu. Katikati yenu, in your midst, kulikuwa na teacher. Welcome. Hii group ya ma heroes walikuwa na hero in this design. Better Up. Ilikuwa kwa hii group. Let me guess.
Hiyo better half ya nani?
Let me guess. I'm concluding.
Better half. Bwana asifiwe. Mwache kuongea sasa ndio niongee nimalize. So this time tunataka kwenda, tunarudi. Tutawamiss sana. Tutawamiss sana.
Ngelala.
Tunawamiss sana. Paulo. Paul. Jaje? Tukutane wapi? Lifestyle. Uninunulie suti ama ni aje? So, tutakutana na watu huko. Wapi Stella? Stella uko wapi? Tunakutana wapi? From here. Tunakutana Kisumu, right? Kisumu, eh? Home. Haya. Sawa sawa. So thank you so much for the leadership. Wale ambao wametuleta hivi this far. God bless you. Mwalimu, from here, alafu taingia kwa basi sisi, lakini sasa you'll be taking care of the students. So thank you so much. Mwalimu, you are genius. You are.